Kwa nini mwanaume anakutaka lakini hataki kuwa commit na wewe? Mwanamke mzuri, pengine upo na mwanaume ambaye anakupenda sana, anakujali, anakusikiliza, anakufanyia kila kitu, lakini inapokuja swala la kukuoa ama kukuchumbia ama kukuweka wazi tu katika namna ya kufungamana, wewe ni wa kwake wa maisha, hilo swala linakuwa gumu kwake, na matokeo yake mnaendelea kuishi maisha yale ya uawala tu, mnapendana lakini there is no future, there is no commitment na kadhalika. Sasa leo nitakwambia kwa sababu gani wanaume wengi wanaweza wakakupenda lakini wakashindwa kuwa committed na wewe, na mwisho nitakusaidia kitu gani unaweza ukakifanya ili wanaume hao wafunguke na wawe committed, wafikie hatua ya kukuoa ama kufungamana na wewe. Kama wewe ndo mgeni katika channel yangu, naomba usiache kusubscribe kwa ajili ya masomo mengi sana kuelimishana na kushauriana juu ya swala zima la mahusiano na ndoa. Naitwa Mombe Crispin, hii ni Mbeki TV. Twende tukafahamu sababu tano zinazowafanya wanaume kushindwa kuwa committed na wanawake japo wanawapenda. Sababu ya kwanza inawafanya wanaume washindwe kuwa committed na wanawake wanawapenda kwa sababu wanapata faida bila kuwa committed. Umeelewa eh? Yaani sababu ya kwanza inawafanya washindwe kuwa committed na wewe kwa sababu wanaipata hiyo faida bila kuwa committed na wewe. Kwa maana ya kwamba bado hajakuoa, bado hajakuchumbia, bado wazazi wako hawamjui, bado wazazi wake hawakujui, lakini anapata kila kitu ambacho angekipata pindi haya yangefanyika. Na tunaweza tukafahamu leo wanawake wapo katika ndoa. I mean leo wanawake hawajafunga ndoa, lakini wanaishi na wanaume as if wameoana. Utamfulia mwanaume, utampikia mwanaume, utampa penzi mwanaume, utamjali mwanaume, utamtii mwanaume, utafanya kila kitu anachokitaka kama mumeo. Sasa hiyo ni moja ya sababu kubwa sana inayowafanya wanaume wengi wa relax na waone hawana haja tena ya kufunga ndoa ama kuwa committed na wewe, kwa sababu ile sababu inayowafanya wafanye hivyo tayari wanaipata. Sijui umenielewa hapo. Kwa hiyo kama anapata kila kitu ambacho alitakiwa kipate katika ndoa, kuna haja gani yeye kufunga ndoa ikiwa tayari anakipata kabla hajakuoa? Kwa hiyo sababu ya kwanza inawafanya wanaume wengi washindwe kuwa committed na wanawake wanaowapenda kwa sababu tayari wanapata kila kitu ambacho pengine wangekikosa ndio kingewasababisha wao wafunge ndoa. Kwa wale mwanamke mzuri, unaweza ukatafuta mchawi ni nani? Mchawi ni hayo yote unayompa mwenzako ambayo hujamuhifadhia ya ndoa. Na hii tunaona mwanamke unatoa kila kitu kabla hujaolewa. Hata ukiolewa unakosa ile zawadi ya kumpa mwenzako katika ndoa, ambayo labda pengine umesema hii nitakupa utakaponioa, ili kumtengenezea hamasa na ushawishi wa kusema kwamba kuna level siwezi kufika kwa sababu huyu mwanamke sijamuoa. Leo wanawake wanalala kwa wanaume hata wiki, hata mwezi, hata mwaka. Wanaume wengine wanaishi kabisa na wanawake hata nyumbani kwao hawafahamiani. Wazazi wanakulazimisha, hebu mlete mwenzako tumjue, hebu mwambie aje. Wazazi ndo wanakubembeleza wewe umwambie mwenzako aje nyumbani kwao, hata asikuoe basi ajitambulishe tu. Kwa hiyo tunao wanawake wa namna hiyo wanaojiozesha. Hiyo tunaita kujiozesha. Umeenda kwa mwanaume, umeacha gauni, umeacha chupi, umeacha sidilia, umeacha kanga. Yaani unajiwekea mazingira kwamba nikija nitabadilisha, nikija mwisho unahamia pasi na msingi ama pasi na utaratibu mzuri. Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo inayofanya wanaume wasione sababu tena ya kujiengage ama ya kuwa committed na wewe ikiwa tayari wanapata kila kitu. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sawa sawa, eh? Twende katika sababu ya pili. Sababu ya pili inayomfanya mwanaume ashindwe kuwa committed na mwanamke anayempenda kwa sababu hana uhakika na wewe, lakini hataki kukuacha. Susha nifahamu. Yaani anakuhifadhi kama chaguo, sio kipaumbele. Kuna yule mwanaume yaani hana uhakika kama wewe ndio mwanamke wa ndoto zake, ama hata kama ana uhakika lakini afikirii kama yupo tayari kuwa committed na wewe. Si ushanielewa? Kwa hiyo anakuweka kama chaguo kwamba ikatokea nipo tayari basi nitamuoa, ama ikatokea sina chaguo lingine basi chaguo lingine ni hili. Kwa hiyo ni wale wanaume ambao kama wanasubiria pengine kuna mwanamke atatokea zaidi yako, kama wanasubiria labda kuna wakati mzuri utakuja mwingine mimi wa kufanya maamuzi. Si unanielewa? Unajua tunasema kila siku 85% ya watu waliofunga ndoa sio wale waliopendana kwa dhati. Yamkini leo mwanamke anaweza akaolewa na mwanaume kwa sababu hiyo ni nafasi tu imetokea, ila yupo mwanaume ambaye yeye alimpenda na alitamani aolewe naye. Yamkini leo mwanaume anamuoa mwanamke sio kwa sababu ndio alimpenda ama ni chaguo lake, ila kwa sababu ile chaguo lake ameshindwa kumuoa ama kumpata kwa sababu ya mambo mengi, basi amekuoa wewe. Kwa 80% ya ndoa nyingi Watu wanafunga wakiwa sio machaguo yao wanaofunga nao. Kwa hiyo yamkini upo na mwanaume ambaye anaamini pengine mwanamke wa ndoto zake bado hajaja, ila kwa sababu hajaja upo wewe, basi it's okay, endelea kuwa alone. Kwa anakuweka katika ile namna huko anasubiria yule chaguo langu atatokea saa ngapi, yule mwanamke mwenye vitu vyangu atatokea saa ngapi. Yes, hiyo pia imo. Na ndio maana unaweza kuona mwanaume anaweza kukaa nawe miaka 3 akuoi, akutambulishi, akampata mwanamke ndani ya wiki moja tu, unashangaa kuna ndoa inafungwa. Mwanaume anapenda wanawake weupe, lakini in that time ana wewe mweusi. Sio kwa sababu anakupenda sana, ila mweupe hayupo. Kwa akitokea mweupe umekimbiwa. Mwanamume anapenda mwanamke mweusi, ila yupo na wewe mweupe. Kwa hiyo sio kama anakupenda sana wewe mweupe, ila akitokea mweusi anakukimbia. Anapenda mnene, wewe mwembamba. Anapenda mwembamba, wewe mnene. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinaweza vikamfanya yeye asiwe na uhakika kama ni kweli anatakiwa afanye hayo maamuzi. Ushanifahamu? Kwa hiyo anaweza akawa anakupenda katika ile namna ya kufikiri kwamba akikosa yale vile vipaumbele vyake kwa wale wanawake anaowatafuta ama anawataka, basi wewe ndo utabaki kama chaguo la mwisho kwamba okay, nimekosa kila kitu, muda umeenda na nahitaji kuoa, anaoa. Na ndio maana hapa tunaona kuna maradhi mengi sana, watu wanaolewa na wanaume, mwanaume anaoa mwanamke asimpenda, na ndio unashangaa baada ya kukuoa wanatokea sawale ambao yeye alikuwa anawapenda. Unaona kabisa anakuoa, mume wangu ananipenda, kumbe anakuoa kwa sababu hana chaguo. Baada ya kukuingiza ndani, wanatokea sawa wanawake ambao yeye ndo alikuwa anawataka kuwaoa. Washangaa ndoa, mwanaume atulie. Hey, jamani, mwanaume wangu malaya, mwanaume wangu mbona atulie? Alikuoa kama chaguo tu, sio kipaumbele. Sasa baada ya kukuoa vile vipaumbele vyake ndio vinakuwa. Kwa hiyo inawezekana moja ya sababu ambayo inamfanya mwanaume asikuoe ni kwamba hana uhakika na wewe. Kwa hiyo ni sababu ya pili. Kama upo na mwanaume leo unaona umuelewi, anakupa kila kitu, anakupenda, lakini kuna mahala amfiki, kila ukimwambia twende nyumbani, twende huku, twende huku, tufanye hiki, tufanye hiki ili tuwe halali, anakukwepa kwepa. Maana yake bado hana uhakika kama wewe ndio chaguo lake sahihi. Hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu ya wanaume kushindwa kuwa committed na wanawake japo wanawapenda ni hofu ya uwajibikaji. Unajua, kuwa committed, uwajibikaji unahitajika sana, mipango, kukujali zaidi. Unajua kuna tofauti ya uchumi, ya sijui niite uawala, yani haya mapenzi ambayo hamjaoana mnakutana tu mitaani. Kuna tofauti hiyo ya boyfriend na girlfriend, na kuna tofauti ya mke. Girlfriend ni mwanamke ambaye anaweza akaumwa nyumbani kwao akamsaidia, anaweza akapata tatizo nyumbani kwao huko akamsaidia, anaweza akapata yani jambo lolote litakalomkuta katika maisha yake nyumbani kwao atamsaidia. Lakini mke ama mchumba, tatizo lake linakuhusu, mapito yake yanakuhusu, kwa kila kitu kinakuhusu katika namna ya wewe kama mume unapaswa uwajibike. Kwa hiyo sababu ya nne ni hofu ya uwajibikaji. Wanaume wengi wanapenda kupata faida za mahusiano bila majukumu. Yaani kwamba leo ukiwa na shida, hata ukimwambia bwana, mume wangu, mpenzi wangu, una shida hii na hii, anaweza kusema da, mimi sina. Lakini kwa mume hakuna jambo sina, ni lini utapata? Tushanielewa. Kwa hiyo baadhi ya wanaume wanaogopa kuwa committed na wanawake katika ile namna ya kuwaoa kwa sababu ya kuogopa ama kuhofia uwajibikaji wa majukumu. Tushanielewa, kuhudumia mwanamke, kumjali mwanamke, kumzingatia mwanamke. Yani yule ndo anakuwa ubavu wako wa pili. Homa yake ni homa yako, njaa yake ni njaa yako, shida zake ni shida zako. Wanaume wanaogopa uwajibikaji. Kwa hiyo anaona bora hapa ni ibeibe nipate pate vifaida faida bila gharama. Kwa hiyo wanaume wengi wanapenda vya bure. Pia nifahamu, wanapenda vya bure, ndio maana wanaogopa kuwa committed na wanawake japo wanawapenda. Kwa hiyo ni faida ya tatu. Kama una mwanaume ambaye unaona anashindwa kuwa committed, pia angalia ni wale wanaume wa bairi bairi, ama maisha yake hajakaa vizuri, kwa anaogopa kuingia katika ndoa kwa sababu ya maisha, anaogopa kuingia katika ndoa kwa sababu ya gharama. Ushanifahamu? Anaogopa kuingia katika ndoa kwa sababu yeye ndo atakuwa kama mdhamana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya tatu inayofanya wanaume washindwe kuwa committed na wanawake wanawapenda, hofu ya uwajibikaji. Sababu ya nne inayomfanya mwanaume ashindwe kuwa committed na wewe japo anakupenda ni kwa sababu ana mtu mwingine pembeni. Sasa hawa ni aina ya wanaume ambao bado hawajatosheka kama hawajamaliza.
Kwa hiyo ndoa kwake anaichukulia kama kifungo. Anaweza akawa anakupenda kuliko hata wanawake wa pembeni, lakini hayupo tayari kuachana na hizo starehe za pembeni na kuwa mume wa mtu. Sio, umenielewa hapo? Kwa hiyo inaweza ikawa pia kwa usalama wako kwamba nampenda huyu mwanamke, lakini anaelewa ndoa ni nini, kwamba nikishaoa sitaki kumsaliti mke wangu, nikishaoa natakiwa nilale nyumbani, nikishaoa natakiwa nimheshimu mke wangu. Anaelewa vitu vinavyohitajika katika ndoa na yeye hayupo tayari kuvitoa vitu hivyo. Kwa hiyo anapenda maisha kama haya kwamba wewe umelala kwenu naye kalala kwao, ili siku hata akiamua atoke na wanawake wengine, wewe kwenu hujui wala huwezi kumuuliza uko wapi. Hata kama nipo kwa marafiki zangu nimelala kwa nani, wewe hauwezi kuelewa ukweli. Kwa hiyo sababu nyingine inayofanya wanaume washindwe kuwa committed na wanawake kuwaoa ni kwa sababu bado anatazama pembeni, bado tamaa zake hazijamuisha, bado hayupo tayari kufungamana na mkewe. Na hii ina maana kubwa sana, kwa sababu unajua ndoa haihitaji usaliti. Utakapofikia hatua ya kutaka kuoa, maana yake kati ya wote huyo ndo mtu unamchagua. Sasa wanaume wanaamini kati ya wote hata sio wewe ndio kuchagua, wapo wengi rafiki yangu. Sasa nisiingie kwako wewe tu, tubaki tu kuwa wapenzi hivi, ili na mimi niendelee kuwa uhuru wa kufanya mambo yangu. Na ndio hiyo unaiona wanaume wengi wanadhani kuoa ni kukosa uhuru. Kwa hiyo hayupo tayari kuwa katika hiko kifungo, kwa sababu bado ana starehe nyingi anataka kuzifanya, hajatosheka. Kwa hiyo sababu ya nne inayowafanya wanaume kushindwa kuwa committed na wanawake wanaowapenda, kwa sababu ana mwanamke mwingine nje, ama anao wengi nje, ama bado anawataka wengi nje, macho yake bado hajatosheka. Sijui anaitafuta yenye ilokaa kama samaki. Wanaume na nyinyi mna vituko, yani sijui mnatafuta nyama ipi yani kudadadeki. Okay, hiyo ni sababu ya nne bwana inawafanya wanaume washindwe kuwa committed na wanawake wanaopenda, kwa sababu inawezekana ana wanawake wengine pembeni ama bado hajamaliza starehe zake. Sababu ya tano na ya mwisho inawafanya wanaume wengi kushindwa kuwa committed na wanawake wanawapenda ni kwa sababu anajua hautomwacha. Sasa hiki ni kitu kikubwa sana, kikubwa sana. Unajua, anaelewa unampenda sana, kwa hiyo utaendelea kubaki hapo na kumvumilia. Anaelewa hamna malengo ya muda gani mtafikia malengo yenu. Unajua kuna ile namna ya kusema kwamba mwaka 2027 tutafunga ndoa. Yaani hamna zile ahadi za madeni, hamna deadline ya mahusiano yenu. Yaani nyinyi mpo tu random. Kwa anaamini utaendelea kusubiri, anaamini utaendelea kumwamini, anaamini utaendelea kumvumilia. Hauwezi kumwacha. Kwa hiyo hiyo ni sababu kubwa pia inawapelekea wanaume kufikiri kwamba okay, haina haja ya kuharakisha kwa sababu huyu yupo tu. Umenielewa eh? Tofauti na ile kwamba bwana huyu anataka kuolewa, usipomuoa wewe hujue watu wanamuwahi. Kwa hakuna ile kile kitu chenye ushawishi wa moja kwa moja wa yeye kufikiri kwamba ni muhimu kukuoa. Kwa sababu anaamini huwezi kumwacha. Na wapo wanaume wanafika mbali, hata kama atatokea mwanaume mwingine anataka kukuoa, yeye anajiamini katika ile level ya kusema kwamba okay, kama unataka basi olewa tu. Mimi muda wa kuoa bado hujafika, ila wewe kama unaona uko tayari kuolewa basi poa, olewa, mimi nitatafuta mtu mwingine. Kwa nini? Anajua huwezi kumwacha. Kwa hiyo sababu ya tano na ya mwisho inawafanya wanaume wasiwe committed na wanawake katika namna ya kuwaoa, kuwachumbia, kuwaweka wazi, kuwatambulisha katika namna ya mwili mmoja, ni kwa sababu wanajua hata kama wasipofanya hivyo hautoweza kuwaacha. Si umenielewa mwanamke mzuri? Sasa hizo ni sababu tano ambazo zinawapelekea wanaume kutokuwa committed na wanawake hata kama wanawake. Mwanamke mzuri, usikubali kuwa chaguo. Kama kweli anakupenda basi atakuweka wazi katika namna ya kuwa committed. Mahusiano yenu yana mwaka mmoja ama ndo yanaanza. Lengo la mahusiano yenu ni mwisho wa siku muwe pamoja, muwe na familia. Lazima ujue lengo lenu. Kama ni kupray tu, kucheza cheza, kuchezeana, basi uwe na mipaka ya kujua mimi sitaki kuchezewa kwa kiwango hiki kwa sababu mume wangu sio huyu. Huyu akinichezea sana mume wangu nitampa nini? Ndio hiyo unakutana na wanawake wanakuja kuolewa, washamalizwa, matundu yote yashaisha, yani kila kitu washafanya, mume anaenda kupokea makombo. Kwa lazima uelewe upo katika mahusiano yenye malengo gani, ili uangalie kwa malengo haya nitatoa mpaka hapa, sitotoa zaidi, na kwa malengo haya nitatoa mpaka hapa. Kwa hiyo lazima tuwe na wanaume ambao wanatuweka sisi kama vipaumbele na sio machaguo. Leo anza kufanya tathmini ya mahusiano yako, yana muda gani ama ndio yanaanza, malengo yenu ni nini?
Muda upi mtafikia hatua fulani, mchakato wa yeye kuwa committed na wewe ukoje wewe mwanaume. Usiogope kuachwa. Thamani yako ni kubwa sana hivi sasa, kabla haujachelewa. Unaweza ukachezewa miaka 10, miaka 7 na ukaachwa. Sasa bora uchezewe miezi 3 au mwaka mmoja uachwe, utaondoka bado mpya mpya kidogo, hujachakaa, kuliko ukubali kuwa mvumilivu katika mahusiano ambayo hayana malengo yoyote, mwisho wa siku utaachwa tu. Ni bora uachwe sasa. Kwambia kuwa committed na wewe simaanishi kwamba ni lazima awe yeye. Pengine malengo yako wewe yakawa makubwa kumzidi na akaona hakuwezi akakuacha. Msiogope matokeo ya namna hiyo. Ndio maana nasema siku zote, kabla hujaolewa una malengo yako. Malengo ya mwanamke yanakuwa ya mumewe pale atakapoingia katika ndoa. Lakini kama bado hujaolewa na wewe una malengo yako, una mipaka yako kwamba bila hapa haiwezekani. Kuwa katika misimamo hiyo. So hayo ni mambo matano yanayofanya wanaume washindwe kuwa committed na wewe. Baada ya video hii, video yangu inayofuata ibonyeze. Nitakwambia ni kitu gani unatakiwa ukifanye ili kuondoa hivi vikwazo vya huyu mwanaume kushindwa kuwa committed na wewe. Naitwa Mombe Crispin, hii ni Mbeki TV. Kama bado hujasubscribe, naomba ufanye hivyo kwa sababu kuna mambo mazuri mengi kama haya yanakupita ambayo yataenda kuimarisha mahusiano yako na ndoa yako. Bonyeza hii video hapa pembeni. Nimeenda kukuambia vizuri sana ni mambo gani unatakiwa kuyafanya ili huyu mwanaume ambaye anakupenda lakini hayupo committed awe committed na wewe, afikie hatua ya kukuoa ama kukuchumbia. Karibu sana, bonyeza hiyo video pembeni. Hadi wakati mwingine tena tukutane katika hii video hapa. Bye bye.